Kama hauna watu wanaozuilia maono yako isitimie, haitatimia. Kama hauna watu wanakuambia ni ngumu, jua haitatimia. But wakati unakutana na opposition, that's when you get stronger. Wakati unapigwa, ndio mambo hubadilika. Wakati hali ni nzito, unakuwa na experience ya kesho. Haleluya. So yale yote ambayo yamefanyika kwako, mazito ambayo umepatana nayo, na ugumu wa maisha, imekusaidia kwenda hatua ingine moja mbele. And some of the people kama mimi, hatungewahi amini Mungu sana kama hatukupitia jangwa. We had to go through a lot of pain. Na ndio maana tuko na huruma tukipata watu wako na uchungu, tukipata watu wanateseka. And that's why hata saa hii sipumzikangi nikifanya research, nikiangalia ni kwa nini mambo zingine zinasumbua watu, niweze kuwasaidia. But if I did not go through something, I could not help you to become who you are today. Nilikuwa naambia mum, nikihama Pipeline nilibeba bag, sikuenda na gari. Si ni kweli? But where we are, si mahali tulikuwa, lakini mahali tulitoka, tulipitia mazito itujenge kwa ajili ya leo. Can you turn to your neighbor na umwambie, "Furahia wakati unapopigwa, sababu Mungu anatengeneza meza, maadui wako waone mema yakifanyika." Kama hautaongewa, hauendi mahali. Kwanza mimi nataka nitafutiwe mtu nimuongee. Yes. Tutakuongea, tutakupiga, tutasema hufanyi vizuri, tutasema unakaa vibaya, tutasema Sunday ulikuja kama umevaa vibaya, lakini vile tunasema hivyo ndivyo unanunua nguo ingine mzuri. Na hapo unachukua hatua mbele. Haungenunua. Kama hatusemi hautasema, hautanunua, si ni kweli? Yes. Kwa hivyo furahia kukiwa na mtu anakuambia, "Hiyo kiatu imeinama, badilisha hii kitu." At least kupatikana mtu mmoja anauliza, anasimamanga pale mbele akiwa anavaa nguo zinakaa aje. Na hiyo maneno ikufikie, ununue mpya. Si ukinunua maisha inabadilika? Yes. Lakini usifurahie wakati mambo ni mazuri. Kuna wakati nimekaa maisha nikauliza, yani hii inakuwa, yani nikisikia pastor wakisema ati wanapigwa, mi nashindwa, wanapigangwa wakifanya nini? Kwa nini wanapigwa? Hawa watu hawajui kukaa na watu. Lakini mi nimekaa na watu. Saa hii, hata ukikuja uniambie, "Naona fulani ndiye ananiroga," nafanya juhudi zote chini nikuhakikishie si yeye. Sababu nimeshawekelewa vitu mingi. Ukiniambia nani tunaonanga kama ni wa devil worshipper, believe me, the first thing nitakusaidia ni kuamini si wa devil worshipper. Uncle ako na majini, nitakwambia hana, hata kama naona iko. Sababu hakuna kile sijaambiwa. Watu walisimama hapo nje wakasema, "Hiyo kakanisa ni ka very expensive, wanalipanga pesa aje hiyo ukumbi?" Watu walisimama hapo wakasema, "Hiyo kanisa inatoanga pesa wapi?" Mmoja akasema, "Naonanga bishop wa hiyo kanisa anaendanga na gari ya black." Mara hiyo hiyo yajulikana iko sponsored na Freemason. Sababu hakuna vile wao watu wachache wanaweza wakalipa hiyo kanisa. Huyo bishop anaendaga na gari ya black. Huyo ni wa Illuminati. Manabii wa area wakaongea, wakasema, "Hiyo ni kanisa ya Illuminati." Yote yakaongewa, George akakaa kimya. Ikafika wakati tulikuwa tunapika, tukimaliza, sababu tunafanya ibada mpaka saa 10, kwetu ni mbali, tunapika. Watu wakaongea wakasema, "Umewahi ona kanisa watu wanakula? Hiyo ni ya shetani, hao ni waabudu sanamu. Wanakula kwa nini kanisani? Yaani kanisa inapikwa, watu wanakula. Ah, hiyo ni ya shetani hiyo." George amekaa kimya. Hiyo yote inapitia hapa, inatokea pande hii ingine. Mama wakizungumza na huko, wengine wakaanza kusema, "Kwani hamjawahi jua kanisa ya shetani iko wapi hapo? Wacheni tuwaambie mahali iko. Kuna mhubiri hapo anaitwa George. Enda kwake." Nikaona wamama wameingia. Mi sijui wanakuja kwa sababu kanisa ni ya devil worshipper, watajirike. Wakakuja wakakaa. Sasa wao wanataka kutajirika haraka sababu wamekuja nini? Devil worshipper.
Baada ya kukaakaa kidogo ndio wanasema, "Lakini hatujaona ile tuliambiwa." Naambia, "Kwani mliambiwa nini?" "Tuliambiwa wewe ni wa kule." Nikaambia, "By the way, sisi ni wa mbinguni, hatuko watu wa duniani." So tukaongewa, tukaongewa, tukaongewa. Lakini kuongewa ambao tumeongewa hakujazuilia tusiendelee. Kuongewa ambao kumeongewa hakujazuilia kanisa kuinuka. Wanatuachanga wakiinuka, wakirudi tena wanapata tumepanda hatua ingine mbele. Wanapata tumesonga songa mbele kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuongewa tumeongewa. Can you turn to your neighbor, tell him, "Do me a favor, talk against me. Niongelee kidogo jameni. At least niende hatua ingine moja." Sasa ikaanza mfumo ingine mpya. Bishop George anapenda wanawake kama kitu ingine. Ikazungumzwa, nikakaa kimya bado. Nikaangalia. Nani ambaye anaweza toa ushuhuda akasema, "Nilimpata mahali na mtu"? Hata simu yangu haina namba za washirika. I'm sorry to tell you. Only leaders ambao wako kwa simu yangu. Nani alinipata mahali? Ama akasikia nikiongea? Ama simu yangu haina password, iko na mke wangu 24/7. Iko na media group 24/7. Kama kuna message imeandikwa babe, watu wa kwanza kuona ni watu wa media na mke wangu. Nani ako na any evidence? I just said, hii yote inaongewa ili niende mbele. Praise the living God. And the more imezungumzwa, the more nimeinuka. Saa hii nimejua, hata nikipata umewekelewa nini, I know ina uwezekano uwekelewe. Sababu nimepitia, nimewekelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yamezungumzwa yale ambayo sijui mahali inatoka. Genuinely before God, ninatamani Mungu, lakini watu wengine wanatamani kuharibu hiyo ambayo nafanya. Niambia yale ambao wanaopitia, wananielezea. Wakitoka hapa, yale ambao wameniambia, wanaenda kuambia wengine. "Bishop ameniambia hii na hii." Na ni yeye amesema. Ikirudi inakuja, nasikia wewe kwanza siku hizi ni wewe unaambia wake watoke kwa waume wao. Unawaambia watoke, waende wakakae single. Sema yenyewe ni kweli, kama umeambiwa hivyo ndivyo nimesema, si utafute kanisa mahali kwingine, sababu mimi ni mbaya. Hatuwezi kaa na wewe nikiwa mbaya. Just tafuta kanisa mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Na yanazungumzwa, yanazungumzwa. Lakini hayo yote yamefanywa, yametupatia hatua zingine za kwenda mbele. And I want to tell you, maono yako yasiwahi simamishwa na watu. Just know this. What you are going through will not stop you from becoming who you should become. It doesn't matter nani anasema nini inafanyika, lakini kile kinachofanyika na watu kisikuzuilie. Do you know kuna watu walikuwa wamepanga kuoana wakaachana sababu watu wameongea? Yaani watu walikuongea kwa kijiji, wanasema, "Unajua msichana wa nani anaolewa na kijana wa nani?" Zikaongewa ukakasirika. "Mliambiwa na nani na mimi sijawaambia naoleka ama naoa?" Hapo hapo ukahama ukaenda Nairobi, ukapata mchumba wako alichukuliwa na mwingine, na ni yeye alikuwa wako wa kweli. Saa hii unazurura huku na huyu unaachilia, unazurura na huyu unaachilia. Sababu wako uliacha, sababu uliongelewa. Don't worry about what people are saying. Lakini let me tell you, shetani anatumianga watu akusaidie kuachana na kile ambacho kingekusaidia, kupeleke mbali na msaada wako. Na wakati amekukasirisha, unasema, "Hata sitafanya tena." Baba, ninaomba hawa watu wasiwahi kufa moyo katika jina la Yesu Kristo. Adui mkubwa wa kesho yako ni wewe kukufa moyo, sio watu, sio vitu, sio mambo yanayofanyika. But wakati ambapo uko discouraged, inamaanisha hautamani, umekufa moyo. Amen. Psalms chapter 37 verse 4. Maandiko inasema, "Delight thyself in the Lord, and he shall fulfill the desires of your heart." Kwa Kiswahili inamaanisha nini? Kaeni ama furahini ndani ya Bwana, na atatimiza nini? Haja ya, listen carefully. Atatimiza stress zako kweli. Your bitterness atatimiza. Uchungu ulio moyoni atatimiza. Anasema atatimiza nini? The desires of your, please start to desire for God to fulfill something. You cannot desire when you are giving up. Delight Thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thy heart. Furahieni katika Bwana na atatimiza tamaa za mioyo yenu. Tamaa ya moyo wako ndio adui wa shetani, sababu anajua ulichokitamani kitatimia, na hicho ambacho umetamani kikitimia atakuwa ameshindwa. Bwana, 2024, mwaka ambao tunaokuja, nambari 2024 inamaanisha utukufu wa Kristo. Listen carefully. It means the glory of Jesus. So mahali ambapo tunaenda, we must manifest the glory of Jesus. The only thing that we manifest the desires, the glory of Jesus, is the desire to glorify Jesus. Can you shake your neighbor? Mwambie, natamani Mungu atukuzwe na mahali ninaishi, mavazi ambazo ninavaa, pesa ambazo niko nazo, gari ambayo nitaendesha, biashara yangu itakapoinuka, I desire the glory of Jesus ikadhihirike katika maisha yangu, wakati magonjwa yataisha katika maisha yangu, wakati vitu zilizokwama zitakwamuka, wakati mambo itabadilika. I desire the glory to be manifested. It is my desire. If you don't desire anything, you are going to get nothing. Don't be distracted. Amen. Don't be distracted na watu ambao wanasema vitu ambao haziendi mahali. Wakati tulipanga tutaoana, wakati tulipanga sasa tutaoana, ziliongewa, nakuambia ziliongewa, including watu wa kanisa waliongea, wakasema, mnajua George vizuri, hasira zake vile ziko mingi, hawezani na ndoa huyu, anakuanga na hasira mbaya, na sikuwa na kidogo. So hasira hazikuwa za kutafuta, lakini wote walisema hawezani na mke, wote kanisani, na si watu ambao hawajaokoka, lakini hiyo haikuzuilia. Hata kama niko hivyo, maono yangu ni kupeleka huu nyumbani, na ni yeye anapeleka. Kwani saa hii anakuanga wapi? Na ni miaka 17 saa hii, 17 years, na bado tuko hapo na tumetoka kwa nyumba. Maono yako isiwahi zuiliwa. Oh my goodness. Hebu geukia mwenzako mwambie, ulichobeba usiwahi umizwa. Usiwahi ambiwa ati uko na maringo. Akosa kuringa, uringi nani aringe? Ringa ukiwa na kile uko nayo. Wacha watu waseme uko na pride. Kwani kuna shida gani? Yes, naweza kuwa niko na shida, niko na weakness, lakini weakness yangu iko mikononi mwa Mungu. My weakness is in the hands of God. Haiko mikononi mwa wanadamu. Na Mungu ananifahamu vizuri na weaknesses zangu, na anajua mahali tutafikishana, yeye aondoe. Sikuwa najua kama ni mimi nitakuwa ati nimetulia hivi. Mungu atakapofika ndani yako, kuna vitu zitaisha. Wachana na weakness za watu, haujui itaishia wapi. Kuna button Mungu anagusanga mtu anakuwa kitu ingine. Jehova atakapokuguza, hasira zitaisha, mushene itaisha.